Yule Mangungu imefikia stage kama wana Simba anasema bwana wewe ndo mwisho. Ajaribu kujiangua, kuna kazi nyingi. Mangungu alishakuwa mbunge. Mangungu mimi siwezi kumdoubt toka sijui kama mashabiki wengine. Kapombe kashaitumikia sana Simba, anabidi apewe thank you ya upendo.
Subscribe Miujiza TV.
Yo, wakati mwingine kuna mambo ambayo unatakiwa kutulia kama kijana, kwa maana kila siku tunazungumza michezo. Mimi naitwa Biva Fresh Kiromba, ndio kodi ya ushindi. Asante kwa timu nzima ya Muujiza TV alongside pia tuko na Hansi, lakini pia bila kuwasahau ndugu zetu noma kabisa Mabazon Tanzania, ubora wa kuaminika. Panga bei muhimu, panga bei kwa kitu ambacho unakuwa unakihitaji, halafu tunashukuru baadaye. Tuko na rais wa Kilindi, namzungumzia mzee wa Ungo. Anakuaje mzee?
Asafi, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Siku imekuwa njema kwangu kufika ofisini hapa na kupata mahojiano mawili matatu ya kuhusu michezo. Nashukuru Mungu, tarehe ni nzuri, siku ni nzuri na nimefika. Nashukuru Mungu sana.
Lakini hali ni mbaya.
Hali ni mbaya kwa kuwa kufuatilia mpira zambi.
Mpira zambi leo hii.
Mpira zambi.
Au bado mnatengeneza timu tuseme?
Hiyo ni slogan ya timu, siwezi kuipinga, lakini kikubwa tunachokihitaji mashabiki wa Simba au yani wapenzi wa mpira, tunachokihitaji ni kuona Simba imebadilika. Ujue Simba ya mwaka 2017 tofauti na sasa hivi unavyoiona. Simba ya kina Chama. Wow, macho yako yanaona kama mimi. Nani alosema nini Simba iende hatua ya makundi? Tukaona vitu kama vile Simba ya kina Meddie Kagere, umeona? Na kuna kitu ambacho tunakitamani kitokee tena. Lakini kwa mashabiki wa Simba tunashindwa, kila siku tunaumia na tunalia, lakini ujue katika soka siku zote kuna maumivu na kuna nini? Kuna furaha. Ndio maana yake wanaopata furaha acha wapate, lakini kuna siku nao haina jina, lakini Simba naye atanyanyuka, maisha yataendelea.
Ni muda sahihi wa Mangungu kuweza kuachia timu, maana baadhi ya mashabiki walisha press kusema kwamba Mangungu aachie timu yenu. Nadhani itakuwa ni muda sahihi wa Mangungu kuacha nyie.
Ujue siku zote ninachohitaji kusema, madaraka yanakuwa na utamu siku zote, kwa sababu kwenye madaraka kuna fedha na kuna yani mambo mengi, mipango miji ya maana yake ya kuishi mpaka unaishi na familia yako ipo kwenye nini? Kwenye madaraka. Maana yake Mangungu yeye anahitaji kuwa madaraka, lakini madaraka ashamkataa. Hichi kitu nataka niongee ukweli, Mangungu mimi ni mzee wangu na nakaa naye na pia naye story, ipo naye karibu sana na siwezi kumwongelea vibaya, lakini kuna kipindi unapaswa kama madaraka na kukataa, unapaswa ujiengue ili kutafuta nafasi nyingine pale pale katika klabu ili maisha yako fanyaje yaende kwenye ile nafasi. Ukionekana unatukanwa na hivi, imefikia stage Mangungu ana familia na watoto wakubwa kuliko mimi, umeelewa? Maana unatukana watoto wako wanakufuatilia mtandaoni, baba leo katukanwa, anakuta inaleta picha sio nzuri. Yule Mangungu imefikia stage kama wana Simba anasema bwana wewe ndo mwisho, ajaribu kujiangua, kuna kazi nyingi. Mangungu alishakuwa mbunge, umeelewa? Yule Mangungu ni mtu ambaye mwenye heshima Tanzania, na kwenye vyeo vingine hatuwezi kuvitaja, lakini Mangungu ni mtu mwenye heshima yake Tanzania, kwa sababu nipo naye karibu. Hata kwenye mechi ambayo tulienda finali Zanzibar, nilikuwa na nani na bosi ambaye zamani baba yake Mo nani huyu? Nani Azim Dewji. Azim Dewji nilikuwa naye, na bahati nzuri tulikaa, akaniambia mzee wa Ungo, pambana sana, mnapambania timu kwenye kweli, fanyaje, ongeeni. Yani tunazungumza na akatoka pale akanitafutia restaurant nikala. Maana yake tupo kwenye nini? Kwenye kujenga timu. Ninachotaka kusema kitu kimoja, Mangungu mimi siwezi kumdoubt toka sijui kama mashabiki wengine, lakini yeye mwenyewe anaelewa anachokifanya, anaelewa mimi ninapofanya hapa nakosea, nafanya hivi, niachie timu, nimwachie mtu mwingine. Ana uwezo wa kuja kuiongoza timu, na siku zote mtu mpya analeta kitu kipya. Mangungu shasaidia timu, tushachukua kombe, umeelewa? Na kaisaidia sana timu, lakini sasa imefikia stage nguvu zishaisha zile, wenzako wamekuzidi, na ndio maana hata kwenye mbinu za ngumi ukiona mwalimu wako umemzidi, maana yake wewe una afya na umefanyaje, umemzidi. Nyuma pale atafutwe mtu mwingine aje na mbinu yake, tumwangalie Simba na hakika itafanya vizuri. Na ndio maana hata Turageni naye kwenye kipindi chake alivyoambiwa ajiangue, kafanyaje? Kajiangua, nafasi yake akamwachia nani? Mo. Mimi ninachohitaji kumwambia tu Mangungu ni mzee wangu na siwezi kuongea naye kivibaya chochote, na viongozi wengine wapo akina mzee Dalali, kwa sababu ndio wazee wakubwa wanaijua.
Msimu wa 25 26 unadhani wachezaji gani ambao wanaweza kupewa thank you pale Msimbazi?
Thank you wa kwanza, cha kwanza nashukuru Mungu, wa kwanza kashajipa mwenyewe thank you ambaye sipaswi kumtaja, kashaaga. Ngoma.
Ngoma.
Mwingine thank you wa pili Kapombe kashaitumikia sana Simba, anabidi apewe thank you ya upendo.
Atuacha tutafutiwe mtu. Ujue Israel Mwenda ni mtu ambaye tumemwacha, ni mtu sahihi sana. Leo matunda anayo hapa Yanga tungepaswa kupewa sisi Simba.
Mlisema mstaki mbivu zile, kumbuka.
Nisikize vizuri, na ndio maana ujue sisi mashabiki ni watu wa kujani, maana ni bendera pata upepo. Mtu fulani kwa mfano akiongea Mzaramo kwenye media, hatumtaki mtu fulani tu ni nini, ujue na wale wa nyumba wote na wafuasi wake, maana tunaenda huko huko.
Mnapita huko huko.
Leo mzee wangu anaweza nikaongea, kuna wafuasi wangu akisikiza hii media nao anasema umo umo. Ila kuna kitu fulani tulimkosea kwa sababu yule mtoto bado ni mdogo. Kapombe ujue kashatumikia sana Simba, kashatumikia Azam na alitoka nje ya nchi.
Yes.
Maana yake ni mtu ambaye wa muda mrefu. Ukija hapa kati mwingine wa kumwacha ujue nani? Huyu Mavambo ujue kuna kitu fulani, ujue kuna muda fulani Mavambo kuna kitu anakupa anakuofa, yani anakupa kuna kitu fulani ujue, na bado ni mdogo Mavambo, umeelewa?
Mavambo.
Lakini hapa ukija Jean Charles Ahoua kuna kitu bado unaona hayupo sawa, japokuwa ni mfungaji wetu wa msimu huu, lakini kuna kitu anashindwa. Ujue ndio maana tunamhitaji Feitoto, sababu namba anayocheza Jean Charles Ahoua ni ya Feitoto, umeelewa? Ukija tena mwingine huku mbele kati ya Ateba pamoja na nani na Mukwala, ujue ni striker zetu ambazo kuna kipindi kila mtu alikuja kwa nyakati yake.
Na Mukwala.
Unajua Ateba alivyokuja kwa mwanzo mwanzoni, Ateba alikuwa anaonekana mtu, umeelewa? Lakini sasa sijajua Tanzania, unajua kuna mambo mengi, wakina Mobeto wanawamaliza sana wachezaji wetu. Hichi kitu nataka niongee ukweli, sitaki kuficha. Wakina Mobeto, wakina nani wanawamaliza sana wachezaji wetu. Ateba alikuwa ni striker ambaye mpaka tunahisi kabisa yetu. Mimi mpaka kwa nikimtaja namtaja kwa majina mengine ambayo ya upendo, namtaja kabisa Cristiano, Lionel Messi, Drogba, Ateba. Yaani nampa wachezaji ambao walifanya vizuri barani Afrika pamoja na duniani, umeelewa? Mechi kitu mimi kwangu kwa Ateba nilimpa sana, lakini imefikia stage Ateba mwishoni kama amedrop hivi, yani ni mtu ambaye kiwango chake kinafanyaje? Kinaendelea kushuka, afu Mukwala sasa ndo anafanyaje?
Kinashuka, panda.
Anapanda. Hichi kitu mimi kwangu kina nini? Sasa sijajua kocha yeye ndo anajua wachezaji wake, kuna vitu fulani akishavirekebisha katika mbinu zake na hakika ataweka sawa, lakini katika striker kati ya Ateba na Mukwala naomba mmoja wapo afanyaje, apigwe senki, aletwe striker ambaye mwenye uwezo. Unajua Mpanzu kuna vitu kavikosa tu pale mbele, lakini angewapata mastoka wazuri.
Yes.
Mpanzu ni mchezaji player kuliko Pacome. Hichi kitu nataka nikwambie kabisa, Mpanzu unajua akiwa uwanjani anaonekana. Umeelewa? Mpanzu akicheza, Mpanzu yeye akimbiagi mtu bali anamfuata mtu katikati, anataka ampige mtu chenga, yani anamuona hivi na hivi. Na Mpanzu ni mchezaji ambaye kwanza, Mungu we, nakuomba umweke Mpanzu kwa miaka mingi Simba.
Mzongo mnatamani striker refu rudi kwenu kuliko goli lile la kuweka tu wah.
Unajua ile striker kweli. Kwa Ahmed Ally katika sema kwa hajakosea. Yule pale hajawahi kukosea. Kuna goli moja nimeliona mimi mwenyewe, hicho kitu alichokiongea Ahmed Ally kimetokea katika ligi hii.
Kwa maana yake kwamba Ateba wapishe.
Ateba ndugu yangu mwenyewe. Lakini unajua ile kitu kwenye mafanikio ya timu kuna kitu kimoja kinachosemwa, mpewe mtu fulani ili ufanyaje upate mafanikio. Kweli kama imefikia stage ya Ateba atupisha, anaweza kawa anaenda kaenda kujitafuta akarudi tena, kwa sababu Simba bado ipo na yeye mwenyewe kiwango chake kimeonyeshwa kimepanda juu, atahitaji kuja Simba, atafanyaje?
Yeah. Atarudi.
Atarudi. Lakini Ateba kwa sasa hivi mkoa kwanza mwisho, sababu mwisho wa game, unajua siku zote tunaangalia mwisho wa game nani kafanya kitu fulani.
Yes.
Unajua hata Mutale kuna kipindi cha mwanzo alikuwa anaonekana ni mbovu, lakini mwishoni muangalia Mutale unaweza ukasema kama Messi pia anazipiga zile chenga.
Dhahabu lulu tu kwa nguruwe. Okay. Mzongo, kwa kumalizia, una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba lakini pia wadau mbalimbali wa soka kuelekea msimu ujao 24 25?
Msimu wa 2025 26 ninachohitaji kuambia mashabiki wa Simba, tutie nguvu sana. Tujue viongozi wetu wanahitaji sana support yetu sisi. Kikubwa cha kwanza, kuna kadi hizi za mashabiki hizi za kibenki hizi.
Yeah.
Unapokuwa umekata zile kadi na ukaichangia Simba yako, imepatikana hela, tunaweza tukamleta mtu mkubwa zaidi ya, lakini unakuwa ni shabiki wa maneno maneno tu mtaani. Mimi ni shabiki, umevaa jezi yako shilingi 7,000, kuna siku ananunua jezi 45,000, unajiona ni shabiki, unaongelea mpira.
Yeah.
Hicho kitu kuna kitu fulani tulikuwa tutofautiane. Kweli wewe ni shabiki, nunua kadi yako ya Simba zile za benki kama CR nini CRB au yani benki yoyote ambayo inatoa kadi za Simba, umeelewa?
Yes.
Uwe nazo ichangie timu yako. Alafu vile vile katika jezi zitazokuja vile vile uwe kipaumbele kwenda kununua jezi ili timu inapofaidika kupatikana hela. Je, Simba inapoenda kutuletea wachezaji wazuri, je kuna wachezaji wazuri wapo lakini wanahitaji hela. Na kingine vile vile mimi kama mzee wa ungo ninachoomba kitu kimoja tu, msimu huu wa 2025 umemalizika, 2025 2024 tunaomba Mungu mwezi wa 9 kama sikosei, kwa sababu hapa kuna chani kama sikosei hapa kati.
Yes, yes, chana. Yeah, sahihi.
Chani ikishapita ndo tunakuja kwenye ligi, si ndio?
Mzee wa Ungo mimi kikubwa ni dua. Ujue Miujiza TV ni chaneli ambayo imenifanya mimi najulikana sasa hivi.
Familia.
Ni familia yangu na isitoshe siwezi kuitenga katika maisha yangu. Leo mimi Mzee Ungo kuna watu wanakuja wanahitaji kuwa mimi labda ni management, yani niwe na manager, yani nisapotiwe mbili tatu. Ujue hichi kitu chote kwa sababu ya Miujiza TV pamoja na chaneli nyingine ambazo siwezi kuzitaja kwa sababu nipo katika chaneli ya familia. Unaelewa? Mimi ninachohitaji kusema kitu kimoja, support yenu Miujiza TV kwa Mzee wa Ungo bado iendelee, kwa kuwa unaonekana mwaka unaofuata ni mwaka wa mafanikio kwa Mzee wa Ungo na mabosi watatokea na watanisapoti Mzee wa Ungo, nitaendelea na nitazidi kutoa nondo zaidi ya hizi katika Miujiza TV, na nitakuja muda wote, yani muda wote mkinipigia simu nimelala mimi nitafika hapa Miujiza TV.
Huyu ni Mzee wa Ungo, mmoja kati ya shabiki na mwanachama wa club ya Simba. Mimi naitwa Biva Phrase Kirumba, ndio kodi ya ushindi. Wazungu anasema akanana kairekona ndaga tununu ndaga fijo, na maana kwamba endelea kuiamini Panga Bay, ndugu zetu noma kabisa, huduma zote za simu, lakini pia unataka viwanja na mambo kama hayo, wacha Instagram @PangaBayTZ, lakini bila kuwasahau Mabazo Tanzania, yo noma kabisa, wanapatikana Tabata Matumbi. Kazi yako acha Instagram, alafu kwa swala kupaua ama kuwekeza waguse wa Mabazo Tanzania, utashukuru baadaye. Asante kwa binti Kito nyuma ya kamera, bila kumsahau mwanangu Hansi. Put up, ciao and call.
Subscribe Miujiza TV.